Nchini Tunisia, wabunge nchini humo wamepiga kura ya kutokuwa na imani na waziri mkuu Habib Essid, na hivyo kutoa fursa ya kuundwa kwa serikali mpya itakayokuwa na jukumu la kufanya mageuzi ya kiuchumi ambayo yamecheleweshwa kwa muda mrefu. Essid ambaye amekuwa madarakani kwa miaka miwili amekuwa anashutumiwa kwa kushindwa kupiga hatua za kuleta mageuzi ya kiuchumi pamoja na kupatikana kwa nafasi za ajira. Rais wa Tunisia Beji Caid Essebsi ametaka kuundwa kwa serikali ya umoja wa kitaifa ili kuharakisha utekelezaji wa mageuzi hayo. Wabunge 118 kati ya 191 wamepiga kura ya kumwondoa madarakani Essid. Waziri mkuu mpya anatarajiwa kutajwa baada ya mashauriano ya vyama vya siasa vilivyomo nchini humo. Mwisho wa habari za nje.